Tunaendelea na sehemu ya 8, msikilizaji, simulizi Usiku wa Malipo. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 7, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu wa kuitwa Samuna alikuwa yuko mbele ya bibi Black Widow, alikuwa anahojiwa pale. Akamwambia, mimi kwako nilitumwa, usianze kujitisha wewe hapo. Nenda moja kwa moja kwenye jambo ambalo lilokuleta hapa. Samuna kaongea na kumkatisha Widow alichotaka kusema. Ah, sawa. Walikutuma, mlikuwa vizuri sana. Mashambulizi waliokuwa wanakufanyia ingekuwa ni ngumu sana kwetu sisi kuweza kutambua kama yalikuwa ni maigizo. Sema kilichokuleta hapa. Acha simulizi sio na msingi hapa. Una kiburi sana wewe mtoto. Au unadhani kwamba sina uwezo wa kukua kipaji kikubwa sana kama hicho chako? Umetumia muda mrefu sana. Nahisi kwamba watu wangu wamefika hapa sasa. Sijui kama mmejipanga dhidi yao au mmekuja kuja tu hapa. Acha mikora yako, sisi watoto wadogo wa kuweza kutishwa nyao. Nataka uniambie picha za Skywalker ulimtumia nani? Sema haraka la sivyo leo na kukata kichwa. Black Widow alikabidhiwa panga na mlinzi wake ambaye amekuwa akimbebea panga. Mwanamke huyo hakuwa na mzaha kwenye kile alichokuwa anakisema. Alirusha panga hilo kwa nguvu, lilipenya kwenye bega la Samuna na kukita kwenye mti ambao alikuwa amefungwa. Samuna alihisi maumivu makali sana kwa pigo hilo. Mvua ilikuwa inazidi kumwagika ya kutosha. Kwa mara nyingine tena kiza kilikuwa ni shahidi pekee ambaye alikuwa anashuhudia kile ambacho kilikuwa kinaenda kumtokea Samuna huko polini. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, tuende pamoja kwenye sehemu ya 8. Nitakujuza mtunzi wa simulizi ni George Daktari Sahara, inasimuliwa na director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Unakuwa unaipata kwa uzuri YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia Android application ya S Mix hapo unakuwa unaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Kama unatumia iPhone check kupitia WhatsApp nambari 0677062012 kujipatia mwendelezo wa simulizi bila kusubiri. Tuende pamoja kujua nini kilijiri. Sauti ya mtu akilalamika kwa maumivu makali sana nikasikia kutoka katikati ya pori la mabwe. Kama sio mvua kubwa iliyokuwa inanyesha basi ndege wangeperuka kutoka kwenye viota vyao. Sauti hiyo ilitoa tafsiri kwamba mtu aliyekuwa kwenye maumivu makali sana, na kweli mtu huyo alikuwa anapata maumivu makali sana. Black Widow alichomoa upanga kwenye bega la Samuna huku akilizungusha. Samuna alishindwa kabisa kujizuia kwa maumivu hayo, alijikuta anapiga kelele. Black Widow alitazama damu ya Samuna ikiwa inatiririka kwenye panga lililokuwa liko mkononi mwake. Walinzi wakiongozwa na Skywalker, hakuna ambaye alikuwa anatupa macho kutazama kitendo hicho cha kikatili. Wao walikuwa kwa makini kutazama pande zote za msitu kuona kama kuna mtu yeyote atakayekuwa amekuja kutoa msaada kwa mdunguaji huyo hatari zaidi nchini Tanzania. Black Widow hakutaka tena mwamvuli kwa sasa, alikuwa anataka kumpa mateso Samuna mpaka ataje alipozipeleka picha alizompiga Skywalker, mpaka ikatokea mtu aliyemuiba uyoga kutumia sura ya mlinzi wake. Ukiendelea kujiuliza maswali zaidi ya hapa, unaweza kufa, unajua. Black Widow alimwambia Samuna huku akiwa anamkandamiza panga hilo chini ya kitovu cha Samuna. Samuna aliuma meno kujizuia kupiga kelele, lakini alishindwa. Panga lilikuwa linazama kwenye mwili wake na hakuwa amechomwa sindano ya ganzi, basi maumivu aliyapata moja kwa moja. Ah, no! Samuna aliendelea kupiga kelele. Black Widow alivua kofia yake. Leo Samuna aliweza kukiona kichwa cha Black Widow. Mwanamke alikuwa na ngozi ngumu kichwani, ngozi ambayo kwa kuitazama tu haikuwa inaruhusu nywele kuota kwenye hicho kichwa. Panga lilikuwa linaning'inia kwenye tumbo lake. Samuna alijilazimisha kucheka. Kucheka kichwa cha Black Widow kulimfanya mwanamke huyo kukasirika sana. Alichomoa panga hilo na kulitupa kwa nguvu kwenda usawa jicho la Samuna ambaye aliinama kwa kadri alivyoweza, panga likakita kwenye mti. Ndio maana unafanya mambo ya kishetani. Kumbe una muonekano wa kishetani eh? Muda ndio huu sasa. Huu ndio muda wako wa mwisho. Kitakacho kuokoa hapa ni mbio zako pekee. Samuna alikaza mwili wake na kamba hizo zilizotengenezwa kwa katani ngumu zilitika na kumshangaza sana Black Widow. Chiki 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 po, chiki chiki po. Sauti ya gobole likikokiwa mara mbili, kisha sauti kubwa ilisikika. Baada ya hapo, mmoja wa walinzi wa Black Widow alibebwa na risasi hizo mbili zikamtupa mpaka kwenye mti mmojawapo. Skywalker hakutaka kushangaa hata kwa sekunde moja. Alichomoa mapanga yake mawili na kusimama mbele ya Widow.
Walinzi wengine walikuwa tayari na bunduki zao. Aliyepiga risasi alionekana kujificha nyuma ya mti ambao ulikuwa mbele yao. Skywalker alikuwa mbele ya Samuna, ambaye alishakata kamba zile na panga la Black Widow lilikuwa liko mikononi mwa Samuna ambaye alikuwa ameinama akiwa amefumba macho yake. Damu za mwisho zinaenda kumwagika hapa leo. Baada hapa hakuna mtu hata mmoja ambaye atathubutu kuuza kiungo cha mwanadamu hata mmoja kutoka hapa nchini kwetu. Samuna aliongea kwa akiwa anakamata vizuri panga lake. Skywalker alikuwa amekamata mapanga yake mawili vizuri. Black Widow pia alikuwa yuko nyuma ya mwamba huyo akiwa amekamata bastola zake mbili madhubuti kabisa mikononi mwake. Sekunde zilihesabika kwenye mshale wa saa iliyokuwa mkononi mwa Samuna. Taratibu kwenye giza zilisikika hatua za mtu akiwa anasogea eneo hilo. Mwanga wa radi ulimulika na mtu huyo alionekanika akija huku akiburuza mnyororo. Walinzi wa Black Widow walianza kurudi nyuma kadri mtu alivyokuwa anazidi kusogea. Kofia nyeusi ambayo alikuwa ameivaa ilimfunika sura yake na ingelikuwa ni ngumu sana kumwona mtu huyo ambaye mkono wake ulikuwa umeshika mnyororo ulitosha kabisa kuonesha hatari iliyopo hapo mbele. Wakiwa wanamtazama huyo mtu, mchakacho mwingine ukasikia kutokea upande wa kushoto. Kwenye muonekano mavazi hayo hayo mwingine akatokea naye akiburuza mnyororo wake. Mtu wa tatu alikuwa yuko nyuma. Huyu alitisha zaidi. Lilikuwa ni pande la mtu, lilikuwa limevaa miwani ya rangi nyeusi na kipara chake kilikuwa kinang'aa kila mwanga wa radi ulipokuwa unamulika. Matone ya maji yalikuwa yanatua kwenye kichwa chake, yalionekanika yalikuwa yanarudi yalikotoka, na yaliposhindwa yalienda chini. Mkononi alikuwa na Benelli M4, bunduki yenye nguvu zaidi, na ndio hiyo ambayo aliyokuwa ameichochea mara mbili na mtu akanyanyuliwa, na alipotua wakagundua vyote vilivyokuwa kwenye tumbo lake vilikuwa vinamiminika. Waliovaa kofia ilikuwa ni ngumu kuwaona usoni kwa sababu walishia kofia zao. Ila kipala alionekanika wazi na wala hakuwa na wasiwasi wowote. Mvua kubwa ilizidi kuanguka kwenye pori hilo la kutisha kweli kweli. Upande wa Black Widow aliyesimama mbele alikuwa ni Skywalker, na upande wa mzee aliyesimama mbele alikuwa ni Samuna. Kimya kilipita kati yao. Ilihitajika risasi moja au pigo moja tu kubadilisha eneo hilo kuwa uwanja wa vita ya kutisha sana. Walitazamana wakiwa wanaendelea tu kunyeshewa na mvua. Mlianza kwa kujiita walinzi wa mji huu. Hivi sasa mmefikia kuwa watu ambao mnataka kushindana na mimi. Mmepiga hatua kubwa sana. Nataka niwapongeze kwa hilo na sijaja hapa kuja kufanya mazungumzo na nyie. Nimekuja hapa nataka kujua mnaofanya hiyo biashara ni nyie pekee au kuna mwingine hayupo hapa. Oga alivua kofia yake na kumshtua Skywalker. Hapo sasa Black Widow alitambua kwamba waliokuwa mbele yao hawakuja kujaribu kuwazuia kumua Samuna. Walikuja kufanya kazi na wao ndio walikuwa ni kazi yenyewe. Oh, sasa nimepata majibu. Kumbe I say huyu alipiga picha akakupatia wewe. Kwa hiyo alikuwa nadhani kwamba wewe una uwezo wa kuweza kutuzuia sisi. Mara mwisho nilikimbia, nadhani ilikuwa ni Kampala nchini Uganda. Usiku ule nilikwambia hata kama utatumia maisha yako yote kujipanga bado hautakuja kunizuia hata siku moja. Inawezekana ni kweli kwa sababu si binadamu hatuna uwezo wa kujua nini kinaenda kutokea hapo mbele. Hivyo sina uwezo wa kukataa. Ila kwa leo hapa labda unikimbie, ila ukithubutu kubaki hapa basi leo ndo ile siku yako ya kile kilichopo mgongoni mwako. Sio leo wala sio kesho wala haiwezi kuwa kwa mikono yako wewe. Black Widow aliongea hivyo kwa akiwa anatizama mkono wa kushoto wa Oga. Oga alionekanika akiwa akiukamata mnyororo wake vizuri sana. Leo hakuja na kipande kidogo. Mnyororo aliokuwa ameushika leo ulikuwa ni mrefu. Hivyo Black Widow na Skywalker ambao walikuwa wanatambua hatari ya silaha hiyo, macho yao yalikuwa hapo kwenye mkono huo muda wote. Nilikwambia lakini kuwa kuna wakati hautofanya hii biashara. Kuna wakati utapitia wakati mgumu sana. Hauna nguvu za Black Widow hakumalizia kujibu jambo hilo, ilimbidi ainame kwa nyuma kukwepa mnyororo mzito uliotupwa na Oga. Mlinzi wa mwisho hakuwa na kasi ya kuweza kuzuia mnyororo huo usinase shingoni kwake. Oga alimvuta mtu huyo wakati ambao wenzake haraka haraka walibana kwenye miti na kuacha walinzi wa Black Widow washambulie kwa risasi zao huku wakirudi nyuma kwa kasi kweli kweli. Oga alimtumia mtu huyo kama ngao. Kipara BM4 alichomoka akafyatua risasi mbili zikatawanya kichwa cha mlinzi ambaye alikuwa amebaki anawashambulia. Black Widow, Skywalker na walinzi wake baadhi walikuwa hapo kwenye mashindano ya mbio. Walikimbia kwa kasi ya ajabu, walikimbia kifo kilichokuwa kinakuja nyuma yao.
Ndiyo, kilikuwa. Tommy na Oga wakiwa na minyororo yao walikuwa wanakuja nyuma kwa kasi, huku Kipala BM4 mtu mbaya akiwa anavunja watu viuno na viungo vingine kila alipokuwa anakuja. Pori la Mabwe alikuwa pori dogo. Palikuwa na kilomita zaidi ya 3 mpaka ufanikiwe kutoka hapo. Zilikuwa nyingi sana. Hakuna mlinzi aliyeweza kukimbia kwa dakika 15. The Original hawakuwa watu wa kufanya mzaha. Walikuwa na hasira dhidi ya watu wao ambao walishiriki kwa mtandao wa giza unaohusisha biashara haramu ya viungo vya wanadamu. Kipara BM mtu mbaya alikula vichwa vya walinzi wote wakati ambao Tommy na Oga walikuwa wanawakimbiza Skywalker na Black Widow. Oga alikimbia kwa kasi yake yote na sasa Skywalker alikuwa hatua chache tu. Alitupa kwa nguvu mnyororo wake ukaenda kutua kwenye bega la mtaalamu huyo wa mapigano. Skywalker alijaribu kupiga hatua kwenda mbele lakini aliteleza baada ya kukanyaga kwenye mzizi wa mti mkubwa unaoteleza. Haraka alijigeuza na moja kwa moja alijisukuma pembeni alipolala, ulitua mnyororo mzito wa Oga na kuchimba ulipotua. Alinyuka kwa kasi akaokota panga zake mbili, lakini sasa hakuwa na pa kukimbilia. Mbele kulikuwa na Oga na nyuma yake kulikuwa kuna Tommy. Kipala BM4 mtu mbaya alifika pia akiwa na mashine yake ya kazi. Wote watatu walimtizama Skywalker ambaye alionekana kama mtu aliyekuwa amejikatia tamaa kabisa. Watu hao baada ya kumnasa yeye wala hawakuwa na nia ya kuendelea kumkimbiza Black Widow. Skywalker alikuwa na kazi ngumu ya kupambana na watu hao watatu ambao kati yao hakuna aliyemtizama kwa macho ya huruma hata mmoja. Pumzi za watu wa kihema zilisikika wakati ambao Skywalker alikuwa anatembea kwa kuzunguka kuwahesabia watu hao. Kipala BM4 mtu mbaya alijipapasa kwenye mfuko wake wa risasi kuona kama alibakiwa na risasi kwa ajili ya bunduki yake hiyo. Alishangaa baada ya kugundua kwamba hakuwa na risasi hata moja. Hey, hey, nakwenda mimi, nakwenda. Kipara BM4 aliamua kutimua mbio kurudi alikotoka, lakini alifunga breki haraka baada ya kukutana na Black Widow. Ndiyo, mjane mweusi, mwanamke hatari zaidi kwenye ardhi ya nchi ya Tanzania, aliamua kurudi kuongeza nguvu kwa kijana wake ambaye amekuwa akimlinda wakati wote. Kipara akiwa anarudi taratibu, Black Widow alimjia kwa kasi, akazunguka mara mbili angani kisha alitua kisigino chake usawa wa kichwa cha Kipara BM4. Pigo hilo lilikataliwa na mikono miwili imara ya Kipara BM. Kabla hajashuka chini, Black Widow alimsukuma kwa teke kali kifuani. Kipara BM na mwili wake mkubwa alitupwa na kwenda kujigonga kwenye mti. Black Widow alitua chini mzima mzima na haraka alianguka na kukwepa mnyororo mzito wa Oga. Akatua chini na kumkosa, kama angempata asingenyanyua mbavu zake mbili. Kipara BM alijaribu kuinua uso kwenye tope alipokuwa ametua baada ya pigo kali kutoka mwanamke hatari. Aliona vivuli tu vya watu. Sio mwili pekee ambao ulikataa kunyanyuka, bali hata macho alikuwa amekataa kabisa kufunguka vizuri aweze kuona chochote kile. Ndani ya poli ya Mabwe kulikuwa na moto mkali wa mapigano. Tommy na Skywalker walichukua upande wao na Black Widow dhidi ya kiumbe mtata Oga waligawana kipande chao. Skywalker alijaribu kuzuia mnyororo mzito wa Tommy, mwamba alikuwa hapumzishi. Ndani ya poli la Mabwe haikuwa sehemu salama kwa wakati huo. Kipala BM4 alikuwa kwenye tope alipolala. Maombi yake kwa jamaa zake washinde, maana hakuwa na nguvu za kunyanyuka alipokuwa amelala. Kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo pambano lilikuwa linazidi kuwa kali zaidi na zaidi. Mvua ilikuwa inaendelea kunyesha ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ulikuwa ni msimu wake na kweli iliamua kumwagika vya kutosha. Hali ya hewa sio rafiki sana kwenye jiji la Dar es Salaam, jiji la biashara kwa nchi ya Tanzania. Wenyeji pekee ambao wanafurahia hali ya hewa hiyo ni wauza mahindi ya kuchoma na wale ambao wanauza nyama. Bei ya nyama waga inakuwa iko juu na wanunuzi waga wanajitoa kwa sababu hali ya hewa huwaga inawalazimisha kupata starehe hiyo, na wale wasiopata hubaki kulala na hamu zao. Kwenye moja kati ya fukwe za bahari ya Hindi ilipokuwa imejengwa ikulu kongwe zaidi nchini humo, gari nne za msafara wa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa zilionekana getini. Baada ya dakika 10 za ukaguzi wa vitambulisho vyote za walioko kwenye msafara huo, gari hizo nne zikaruhusiwa kuingia ndani ya ikulu hiyo. Rais Bwigane Mbiza alikuwa tayari anamngojea Profesa Mazinge ambaye alikuwa anakuja majira ya usiku. Profesa Mazinge alishuka kwenye gari na rais alimpokea kiongozi huyo wa taasisi muhimu sana kwa usalama wa nchi.
Vijana wa jeshi la polisi nimepewa taarifa zao wamepotea wiki moja iliyopita. Kama kawaida waliofanya hivyo hawajaacha hata usafiri waliokuwa wanautumia. Ni mwendelezo wa yale yale, jiji linazidi kuogopeka. Profesa Mazinga aliongea akiwa anamkabidhi karatasi yenye taarifa za askari wawili ambao taarifa za jeshi la polisi zinaonyesha watu wawili wamepotea. Unataka kufanya nini Profesa? Rais Bwigane Mbiza aliuliza kwa sauti yake ya upole. Ni kawaida ya rais huyo kuzungumza namna hiyo. Nipe ruhusa niingie mtaani nifanye msako wa maana nikiwa na kikosi maalum. Hilo haliwezekani kutoa maamuzi mimi peke yangu. Hilo ni jambo ambalo linahitaji maamuzi ya idadi kubwa sana ya watu. Hatuwezi mimi na wewe kukaa chini kisha kutoa maamuzi ya juu ya nchi nzima. Ni muda mrefu sasa toka watu hao wameanza kupotea, ni zaidi ya miaka 9 sasa. Raia wamelia sana. Wamelia mpaka machozi yao yamekauka. Hali ya nchi yetu sasa hivi, hasa jijini Dar es Salaam, inatisha sana. Kabisa mtu akipotea ndugu wanaweka msiba na hawajali kabisa kama atarudi au hatarudi. Hebu simama na mimi basi kwenye hili. Wananchi wanaweza kabisa kukushukuru sana na pengine unaweza ukaongoza mpaka siku ya uzee wako. Hilo sihitaji. Hili tatizo ni doa kubwa kwa kwenye uongozi wangu. Kama hujui, kila siku huwaga nasimama hapo dirishani nikitazama bahari kule, basi nakuwa naomba Mungu azipeleke siku mbele, siku za utawala wangu ziishe, nirudi nyumbani kwetu Tukuyu kule nikapumzike. Watoto wangu wakipata watoto niwe nawasaidia kuweza kuwafunga nepi. Watu wakiniona huko nje nimejitokeza zalani ninavyokuwa na tabasamu, hawaishi kunisifia tu kwa tabasamu langu mimi, lakini wewe si unanifahamu? Je, umewahi kuniona mimi nikiwa na tabasamu napokuwa naongea na wewe? Je, umewahi kuniona mimi nikiwa na furaha miaka ya karibuni? Hapana, hapana. Sijawahi kabisa kuona ukifanya hivyo. Naam. Mimi ni jogoo ambaye nimeshindwa kulinda familia yangu. Namfahamu kabisa mwewe anayechukua vifaranga vyangu, lakini sina nguvu ya kuweza kubishana naye. Ni heri ningelikuwa ni mume fukara mwenye moyo wa ujasiri wa kuweza kuingia vitani kumlinda mke wangu mzuri dhidi ya wanaume wenye ukwasi. Lakini mimi nimebaki nikiwa nawatizama tu. Kwenye nchi hii naweza kuwa ni miongoni mwa watu wanaolala usingizi mbaya sana kila siku. Ipo siku utalala usingizi mnono. Utalala muda mrefu kuliko siku yoyote ile. Nadhani hili litakuwa limekwisha. Na mimi naamini hivyo. Naamini watu ipo siku watamgusa mtu ambaye hajaumbwa kwa udongo huu ambao tulioumbwa sisi. Hajaumbwa na moyo wenye uoga ndani yake, wala akili yake haifahamu chochote kile kuhusu wanadamu kuishi mara moja tu hapa duniani. Na huo ndio utakuwa ni mwisho wao. Atawalipa kulingana na vile walivyofanya. Na usiku atakaomaliza kila kitu, nitalala kila kitu. Kwa sasa hivi nimekata tamaa, lakini nina matumaini na usiku mmoja. Usiku wa malipo. Rais Bwigane Mbiza alimsikitisha sana Profesa Mazinge kwa maneno yake. Hakuwa na uwezo wa kutoa maamuzi ya kuwapa ruhusa TISS kuingia mtaani kuwatafuta MK-VVB. Licha ya kuvunjika moyo kiasi hicho, bado rais huyo alikuwa ana matumaini kuwa ipo siku watu hao watamgusa tu mtu ambaye atawalipa kulingana na matendo wanayoyafanya. Kifupi, rais alikuwa ni miongoni mwa Watanzania wengi ambao walikuwa wanausubiri usiku wa malipo. Waliamini upo tu. Mimi pia nausubiri usiku wa malipo. Je, wewe unasubiri usiku wa malipo pia? Basi endelea kufuatilia kisa hiki mpaka tufike usiku wa malipo ambao kila mtu anausubiri. Natumai nawe pia unausubiri usiku wa malipo. Kuanzia leo uletewa mkurugenzi wa TISS mwingine. Mimi nataka kupumzika. Nimefanya kazi kwa muda mrefu sana na mwili wangu umeenda. Profesa Mazinga alimwambia Rais Bwigane Mbiza huku akiwa anatoa kitambulisho chake na kuweka mezani. Hapana, naomba usifanye hivyo. Hata kama vita ni ngumu sana kiasi gani, hutakiwi kurusha taulo uwanjani mapema namna hii. Wewe bado ni mtu wa muhimu sana kwangu. Siwezi kuongoza taasisi ya usalama wa taifa ambayo haina uwezo wa kuweza kuwasaidia wananchi wake. Naomba mimi nikae pembeni kwa sasa. Nisikilize basi. Kwa sasa hivi naomba usubiri basi hata kwa mwaka mmoja tu. Maombi ninayofanya kila siku nadhani Mwenyezi Mungu hatochelewa kuyajibu. Mwaka mmoja ni muda mrefu sana. Nitasubiri kwa mwezi mmoja pekee. Baada ya hapo nadhani utakuwa umeshapata mtu sahihi wa kuweza kukaa kwenye kiti changu. Mimi nataka kupumzika kwa sasa. Kweli huu ni upepo mbaya. Umeanza kunipokonya kofia yangu ambayo iliyokuwa inanistiri kipara changu.
Jua likiniadhibu kwenye utosi wangu, kiza kilipoingia upepo huu hapa ukaninyang'anya kiti na shati langu pia. Baridi imenipiga usiku kucha. Kulipokucha upepo unataka kuninyang'anya na suruali yangu. Hii yote ni kutaka nitembee mtupu tu ama nini? Mbona kama si stahili ya aibu hii? Kwa nini nikumbe mimi? Kwa dhambi gani niliyoifanya? Rais Mbwigane Mbiza aliongea kwa uchungu sana huku akiwa anafuta machozi kwenye macho yake. Profesa Mazinge aliingiwa na huruma sana. Rais Mbwigane Mbiza alikuwa ni rafiki yake wa siku nyingi sana, wakiwa marafiki toka walipokuwa kwa shule ya msingi. Mungu aliwabariki uhai, riziki na kipawa cha kuwa viongozi mpaka kufikia umri huo. Tanzania ilikuwa ipo kwenye nyayo zao. Basi sawa, nitasubiri kwa mwaka mmoja. Baada hapo sitabaki kwenye nchi kiti. Profesa Mazinge aliamua kubaki kwenye kiti chake ili kuendelea kumpa support rafiki yake huyo. Nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu. Wewe ndiye ninayekutegemea kwenye kiza hiki kinene. Wewe ni mshumaa wangu ambao umekataa kabisa kuzima licha ya misukosuko na upepo mkali unaovuma. Mungu akubariki sana. Umekuwa ukinifanyia hisani toka nilipokuwa mdogo. Mazungumzo yao aliyafanya wawili wakiwapo kwenye chumba cha siri cha rais ndani ya ikulu hiyo. Rais alimsihi Profesa Mazinge aendelee kusubiri na kumwambia kilio na machozi ya watu hayawezi kabisa kwenda bure. Japo Profesa Mazinge hakutaka kabisa kuamini sana mambo ya kiimani aliyokuwa anazungumza Rais Mbwigane Mbiza, ila alichagua tu kubaki kwenye kiti chake na kuendelea kufanya kazi. Alitoka ikulu hapo huku mwenyeji wake akimsindikiza kwa macho. Baada ya kuondoka kwa mkurugenzi mkuu wa TISS, Rais Mbwigane Mbiza aliomba apewe koti la baridi, glavu za kuvaa mikononi na kofia kubwa ya duara, bila hata kusahau barakoa kubwa nyeusi. Watumishi walifanya kazi yao na haraka sana. Ndani ya dakika chache tayari rais alikuwa yupo kwenye muonekano wa mafia mmoja asiyekuwa kawaida. Hakuwa mbovu wa macho wala kuhitaji miwani kwa msaada wa kuweza kuona umbali fulani, lakini alivaa miwani na kupoteza muonekano wake wote. Akivaa hivyo basi kikosi chake cha PES kinajua kabisa kinatakiwa kumpeleka wapi. Alitoka akiwa ameongozana na walinzi wake. Magari manne tu ndio ambayo yalikuwa yanatoka usiku huo. Safari ilikuwa ni ya kwenda Pugu kanisani. Gari zilitembea kwa mwendo taratibu sana kutokana na mvua kubwa zilizokuwa zinanyesha jijini humo. Kikosi hicho maalum cha kumsindikiza rais popote anakoenda kilichagua kupita njia za juu kuepuka maji yaliyokuwa yanakatiza kwenye barabara za chini kutoka kwenye mitaro mikuu iliyokuwa imezidiwa. Walifika kanisani hapo na kiongozi huyo mkuu wa nchi alishuka kwenye gari na kuingia kanisani humo. Walinzi wake waligawana maeneo kama kawaida kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Ukiwa kiongozi mkuu wa nchi hujui adui yako ni nani na rafiki yako ni nani, na ndio maana ulinzi unatakiwa kuwa madhubuti. Rais Mbwigane Mbiza aliingia ndani ya kanisa na kwenda kupiga magoti mbele kabisa ya kanisa hilo. Alipiga ishara msalaba mara kadhaa kisha akawa ameinuka na kwenda kufungua mlango ambao ulikuwa pembeni ya madhabahu takatifu. Alitazama nyuma na kuwaonesha ishara walinzi wake. Walitikia kila kitu kwamba kipo sawa. Aliingia kwenye korido hiyo fupi akaenda kugonga mlango ambao ulikuwa mbele yake. Mlango ulifunguliwa na kijana mdogo wa kiume ambaye alimkaribisha ndani rais, kisha kijana huyo mtawa wa kanisa Katoliki alibaki mlangoni hapo akiwa amefunga mikono yake pamoja. Ndani ya chumba hicho kulikuwa kuna chumba cha Father Godrick Kachila, padre askofu wa jimbo hilo kongwe. Alipoingia rais, askofu huyo alizima taa kwenye chumba hicho na kuwasha mshumaa. Waliacha kimya kitawale kwa dakika mbili, kisha kila mmoja alikohoza kuweka sawa sauti yake. Nimeletewa taarifa usiku huu kuwa askari polisi wawili wamepotea wiki moja iliyopita. Na askari wawili ndio wao pekee walikuwa wanaonyesha juhudi za kuwatafuta hawa watu. Nimesikitisha sana na hizo habari. Rais Mbwigane Mbiza alimwambia Father Godrick Kachila ambaye hapo hapo alichukua kitabu chake cha kumbukumbu na kufunua eneo ambalo alikuwa anahifadhi majina ya askari waliopotea kwenye kipindi hicho kibaya. Idadi ilikuwa inafika 41 sasa baada ya 39 waliokuwa wametangulia hapo kabla. Aise, imefika sasa. Tusimwachie Mungu ili. Hawa askari 41 ni wengi kuliko askari wa vituo vya wilaya tatu. Unataka kufanya kitu kiongozi. Kumbuka kwa sasa hivi soko lao limefungwa na ndio maana husikii chochote kile. Lakini kama soko lao lingelikuwa lipo wazi, kwenye idadi ya watu 123 tungelikuwa tumeshaondoka muda mrefu sana. Soko lao likifunguliwa hata kesho asubuhi, hawa watu watarudi mtaani na kufanya tena unyama kama huu. Father Godrick Kachila aliongea akiwa anafunika kitabu.
Alishusha miwani yake na kumtizama usoni rais. Alikuwa amechoka na alionekana kukata tamaa kabisa kwenye hili. Heri wenzangu walioiongoza nchi ikiwa na matatizo ya kiuchumi kuliko mimi. Naongoza nchi ina uchumi mzuri lakini haina amani kabisa ndani yake. Wananchi wanaishi wakiwa wameshika roho zao juu. Watu hawashituki siku hizi wakisikia kwamba mtu ametekwa, mtu amepotea, na jeshi la polisi haliogopi kabisa kutoa taarifa kwamba limeshindwa kumpata. Nao inatosha, inatosha kiongozi. Hutaki kuwa mnyonge namna hiyo. Na pengine maana wakusaidia kazi wamekuwa hawana uoga wote kwa sababu wanajua kabisa wewe sio mkali kama wenzako. Kuanzia kesho badilika, onyesha tabasamu na waoneshe kwamba una amani. Ikiwezekana itisha kikao na wape taarifa kuwa MK-VVB wamefutwa na baada ya muda watakamatwa mmoja baada ya mwingine. Nilishakwambia kwamba mikwala haiwezi kabisa kuwatisha watu hawa. Au kitu kimoja ambacho nataka nikwambie ni kuwa ili hawa watu wapotee kuna mawili. Wamguse mtu ambaye anaweza kuwalipa kisasi, au mtu atoke ndani yao aje nje kukuja kuwalipa. Nategemea sana hiyo ya pili hiyo. Basi tupandikize shushushu ndani ya huo mtandao. Hapana, tutazidi kabisa kupoteza vijana wa watu. Sitaki kusababisha maumivu kwenye familia zao. Acha mtu yote huko kwao. Hasa kipindi hiki ambacho hawaingizi chochote kile ndio kipindi cha kuweza kupoteana kabisa. Sawa, kwani kinafuata baada ya hapa? Kesho nitatembelea makao makuu ya jeshi la polisi. Nataka kuteua GP mwingine, hivyo kesho nina kizaazaa huko. Si unajua ile dogo nimemweka pale namna anavyojiona kama amefika. Father Godrick Kachila aliitikia kwa kichwa. Rais Mbwigane Mbiza aliinuka na kutoa heshima kwa kiongozi huyo wa kanisa hilo. Aligonga mlango mara tatu na kutoka kwenye chumba hicho baada ya mtawa yule kufungua mlango. Rais aliondoka na kikosi chake kanisani hapo, na ndani ya ofisi ya Father alikuwa anasali kumwomba Mungu alete msaada kwenye janga hili lililokuwa linawakabili kwa sasa. Idadi ya raia wa kawaida 123 walikuwa wamepotea. Askari wa jeshi la polisi 41 na mashushushu zaidi ya 8 walikuwa wamepotea. Watu 172 walikuwa wameporwa uhai na watu hao wanaofanya biashara ya kutisha kweli kweli. Machozi yalimtilika Father Godrick Kachila alipokuwa akisali. Maumivu aliyohisi ndani ya moyo wake, hasa unapofikiria kuhusu familia za watu ambao walikuwa wameshapotea tayari. Upande mwingine wa simulizi, pesa ndio chanzo cha maovu yote. Pesa ndio chanzo cha maovu yote yote yote. Mbishe mkatae hata mkigoma, pesa ndio chanzo cha mabaya yote unayoona hapa. Kama kusingekuwa na pesa, basi labda mapenzi ndio angelikuwa anachangia kwa ubaya wa hii dunia. Nisikilize nyie mbwa. Mvua kidogo tu na umeme kukatika hapa ndio umekimbilia ndani. Nataka niwaambie kama kuna mtu ana chuki moyoni na chuki yake haina maana yote ile, basi haichukie pesa. Pesa inawatesa wanadamu. Mungu kaumba watu wake waje kufurahia dunia, lakini wanadamu wanatengeneza pesa ili zije kuwatesa wanadamu wenzao. Na miaka 50 hivi sasa hapa mtaani mnaniona hapa kama mpumbavu tu mmoja, sina mbele wala nyuma, sio? Asikizeni niwaambie nyinyi wanadamu wakiwa zaidi kwa hii kuishi juu ya mgongo wa dunia hii. Hiki kizazi kina laana. Tena laana yenu nyie ni kubwa. Vitu vimewapokonya muda wenu. Siku moja ina masaa 24. Mza. Yaani sijui hata kama kweli, ila acha tu tufanye kwamba siku ina masaa 24. Lakini ukiangalia muda ambao mnaishi hivi sasa haufiki masaa 6 kwa siku. Vichwa maji nyie hamwezi kabisa kuelewa ninachokuwa namaanisha hapa. Nataka kuambia punguzeni matumizi ya simu mpate muda wa kufurahi na watu wenu wa karibu. Unakuta watu mnaishi nyumba moja lakini siku nzima mnaongeleshana mara mbili tu. Muda wote yeye yupo na simu. Na ndio maana siku hizi watu msibani hawalii. Uchungu natoka wapi? Na kama nilikuwa nakaa kando yako zaidi ya masaa 3 na uzungumzi chochote kile, wewe unacheka tu na simu yako. Yaani leo sijui ni washauri nini nyie wakiwa. Ila pesa wewe ungeondoka hapa duniani basi. Sisi tunaoamka saa 9 usiku kila siku kwenda kutafuta hela ya kula tungepumzika hata kidogo yani. Pesa ungeondoka leo, hata majambazi wanaochukua roho za watu kwa sababu tu ya kutaka pesa, basi wangeweka silaha chini na kulala usingizi wakiwa wasimdhulumu mtu yeyote yule. Kuna yule dogo anakaba sana watu kwa sababu ya pesa, na angeacha kukaba.
Angepumzika sasa kutenda maovu kwa sababu yako. Haya, kuna wale wadada ambao wa Mwananyamala kule pale, nao pia si wangepumzisha miili yao? Wangejitunza na kujua thamani ya mwili wa mwanamke haijawahi kabisa kuwa sawa na kiasi chochote kile cha pesa ambacho kinachotoka kwenye mifuko ya wanaume. Na ndio maana mwanamke huaga apewe pesa mara moja. Yaani pesa wewe, hebu nenda zako basi, watoto wa masikini nao pia waende shule basi. Basi na kudaiwa karo. Sauti ya mjumbe Bweza ilipaa mtaani kwake usiku ambao mvua ilikuwa inanyesha na kiza kilikuwa kimetanda mtaani hapo kutokana na umeme kukatika. Mjumbe Bweza akiwa amekumbatia chupa mbili za bia na moja ilikuwa mkononi mwake, akiwa anakunywa kila alipokuwa anapiga hatua mbili kwenda mbele na hatua tano kurudi nyuma. Watu walishangazwa sana na kumsikia mjumbe Bweza akiwa anaongea kama mlevi. Zaidi ya miaka 20 mjumbe huyo hakuwahi kabisa kuonekanika ba au klabu cha pombe za kienyeji akiukata ulabu. Leo alionekanika akiwa amelewa tena, alikuwa anatembea njia nzima akipiga makelele. Waliokuwa macho sana usiku walikuwa wanachungulia madirishani kuona kama kweli alikuwa ni yeye. Mjumbe alipomaliza ile chupa aliweka chini, akachukua nyingine kati ya zile mbili. Akafungua kifuniko na kwa kung'ata kifuniko cha chupa hiyo. Baada ya hapo alizidi kusonga mbele huku akimwaga busara bure. Watu walimshangaa, walevi wengi wakilewa wanakuwa wanaongea lugha ya matusi. Yeye alilewa na mambo aliyokuwa anazungumza watu waliapa masikio ya kusikiliza. Nyie si mnaniona kama miboya? Wapo wazee wenzangu ambao mnaniona kama mimi ni kiazi tu, si ndio? Ila nataka niwaambie kwamba kinachowatesa polisi na idara ya usalama wa taifa mimi nakifahamu nje ndani. Siri zote zimelala hapa kwenye kifua changu mimi. Na bia zikinipanda kichwani nitawafunulia. Na wafunulia muone kila kitu. Jeshi la polisi si linaficha ficha, halitaki kusema ukweli. Mimi nasema kila kitu. Haiwezekani kabisa watu wanapotea mitaani kila siku. Sisi sio kuku kwamba mtu akituiba tu watu wanatutafuta dakika chache alafu wanaendelea mambo yao. Sisi ni watu. Leo nasema hivi na wote mjue watu wanaopotea nchi wanaenda wapi. Tegeni masikio mnisikilize vizuri sasa. Ila subirini kidogo sasa nipige iishe kwanza. Mjumbe Bweza aliwashitua mioyo wananchi ndani ya eneo lake. Walishawahi kupoteza watu watatu na hakuna aliyepatikana hata mmoja. Leo akiwa amelewa anasema kwamba anataka kuambia watu wakipotea waga wanaenda wapi. Aliwaambia wasubiri kidogo apige pombe yake. Chupa ya pili kati ya tatu alizokuwa amebeba iliisha na sasa ilibakia moja kwenye mkono wake wa kushoto. Safari nyumbani ilikuwa inaendelea, anaenda mbele hatua mbili, anarudi nyuma hatua tano. Kila baada ya hatua za kwenda mbele alikuwa anapiga funda la bia. Wananchi walitega masikio yao kutaka kumsikia mjumbe anamwaga siri zilizokuwa zipo kwenye kifua chake. Swali, je, mjumbe atamwaga siri kweli au ndo pombe ambazo alikuwa hajanywa siku nyingi zilikuwa zimempanda kichwani? Endelea kubaki na mimi tukiwa tuko katika sehemu hapa ya 8 kujua nini kinaendelea. Turudi basi kwa Adelina ambaye alimwambia mambo mengi sana Nanga. Aliongea kwa ukweli na uwazi, lakini kwenye masikio ya Nanga zilikuwa ni kama hadithi tu za kubuniwa. Hata lile jambo la kuruhusiwa kumwoa Adelina bado aliona kabisa kama mzee yule aliamua tu kumtania. Nanga hakuwa na mbele wala nyuma. Alikuwa kapuku tu ambaye alikuwa anaishi kiujanja ujanja mjini. Ingemwingiaje akilini kuambiwa kwamba anatakiwa kumuoa binti wa pekee wa bilionea Mkono? Ni stori ambayo masikio ya watu wengi hayakuwa tayari kabisa kusikia. Nanga yeye alishasikiliza na kufikiria sana kiasi kwamba hakutaka hata kusikiliza tena sasa. Akiwa amejilaza juu ya kitanda chake, kwa mbali alisikia sauti ya mzee wake. Sauti ikamshtua, kwani mzee huyo alikuwa anaongea kama amelewa chakali yani. Nanga alikurupuka kitandani haraka sana kwa kuwa alikuwa na nguo ya ndani pekee. Haraka sana alianza na suruali kisha shati lake. Na kwa kuwa mvua ilikuwa inanyesha hakuacha kuvaa jaketi la mvua lililomfunika mpaka kichwani. Kadri sauti ya mzee wake ilivyokuwa inazidi kusikika ndivyo ambavyo Nanga alikuwa anazidi kujiandaa haraka haraka. Nje maji yatakuwa mengi baadhi ya sehemu, hebu niende pekupeku. Nanga aliongea kwa akiwa anapiga kufuli kwenye komeo la mlango wake. Wakati akiwa anatoka alipishana na wapangaji wenzake wawili ambao nao pia walikuwa wametoka wakitaka kumuona mjumbe. Bahati mbaya kwao mjumbe hakupita barabara ambayo ilikuwa iko mbele ya nyumba hiyo. Alipita barabara ya mtaa wa pili ambayo inampeleka moja kwa moja nyumbani kwake.
Nanga alitoka na kuchagua kichochoro cha kwenda kuonana na mzee wake ambaye bado alikuwa anapiga kelele kuambia watu wasilale, yeye atamwaga ugali na kama hao watu wataweza basi wamwage mboga. Akiwa kwenye haraka hiyo, ghafla alihisi mwili umemsisimuka na nywele zimemsimama. Moja kwa moja alijua amepishana na kiumbe kisichokuwa cha kawaida. Haraka alipitisha mkono wake usoni na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuepusha na kiumbe huyo. Sauti ya mjumbe Bweza ilikuwa imesogea, hivyo Nanga alitakiwa kuweza kubadilisha mwelekeo wake. Wakati anaweza katize kwenda wapi kwenye kiza hicho, alihisi kuna kitu ambacho kinakuja upande wake. Haraka alifumba macho yake na kuacha masikio yake yafanye kazi vizuri. Alisikia mvumo wa kitu kikija kwa upande wake. Akarudi nyuma hatua mbili na kweli kipande cha nondo nzito na nene kilitua alipokuwa amesimama. Aliyetupa kipande hicho alifika bila kuuliza, alizunguka mara mbili na kuachia teke kali la kifua. Nanga alitupa mita 5 nyuma akatua kwenye maji ambayo alikuwa yametuama kwenye kichochoro hicho. Mtu huyo alichomoa nondo yake na kuitupa tena kwa nguvu zaidi. Nanga kama angebaki chini basi nondo hiyo ingezama kwenye mgongo wake na kutokea kifuani. Mwanaume wa kazi alifika na kutaka kumbutua Nanga kwa mpira, lakini ilikula kwake. Nanga aligeuka kiubavu ubavu na kusimama. Alikuwa mara mbili kisha akatikisa mwili wake. Alifunua jaketi lake kidogo na kumchungulia mtu huyo. Aliweza kuona uso wa mtu huyo ulikuwa umejaa ndevu nyingi sana. Nanga aliachia tabasamu wakati mtu huyo akiwa anaosha tope kwenye nondo yake. Mara zote mbili ulizotupa hiyo nondo, kama ningelikuwa mtu wa kawaida basi ungeweza kuchukua maisha yangu. Je, umetumwa kuchukua wewe wangu? Nanga alimuuliza mtu huyo huku akiwa ananyosha vidole vyake ambavyo vilikuwa vimelalamika kwa sauti kama mtu alikuwa anavunja kuni hivi. Mtu huyo mwenye uso uliokuwa umejaa ndevu, mwili wa mazoezi ulikuwa umejaa michoro mingi sana, alishia kucheka kicheko cha dharau sana. Nanga waga anakasirika sana mtu anapokuwa anacheka kwenye mazingira hatarishi kama hayo. Mimi nimekuja kufanya kazi niliyotumwa. Hayo maswali utamuuliza aliyenipa hii kazi. Mtu huyo aliongea huku akiwa anapima uzito wa nondo yake ambayo anaitumia kufanya mauaji. Nanga alitikisa kichwa kuonesha kusikitishwa sana na jibu la mtu huyo. Aliyekupa hiyo kazi hawezi kuifanya hata kama atapewa zaidi ya miaka 100. Na ndio maana kazi nimepewa mimi ninaiweza. Wewe huwezi kuifanya hata kama utapewa uifanye kazi kwa umri wako wote ulioishi hapa duniani. Hivi unajua mimi ni nani? Nanga aliongea kwa mikwara. Alifunua jaketi lake na mtu huyo aliweza kumuona Nanga mwenyewe alivyo. Alicheka tena kwa dharau na kuzidi kumkasirisha sana Nanga. Mtu huyo alitupa kipandiko cha nondo. Nanga alikituliza kwa kiganja chake kwenye upande butu. Kisha aliachia teke kali akapiga kipande hicho, kilienda kukita na kuzama kwenye moja kati ya kuta kwenye kichochoro hicho aisee. Mwanaume jicho lilimtoka kuamini kama kitendo hicho kimetendeka mbele ya macho yake. Aliuma meno yake akakaza mwili na kumfuata Nanga kwa nguvu. Alipeleka ngumi ya maana kwenye usawa wa kola kijana huyo. Nanga alizuia ngumi hiyo kwa kuweka utosi wake, kisha vidole vyake viwili akiwa amevikaza vikaenda moja kwa moja kwenye kola mtu huyo. Akarudi nyuma akiwa amekamata koo lake. Nanga alimtazama mtu huyo alivyokuwa anahangaika. Alimvunja koromeo. Mtu huyo alipiga magoti na kutua kichwa chake chini. Ilisikika akiwa na koroma tu kwa maumivu makali sana. Nenda kamwambia aliyekutuma, iwe ni mwisho leo kunitumia mimi watu. Sipendi haya ninayoyafanya. Nanga alimwambia mtu huyo, kisha alitimua mbio kufuata sauti ya mzee wake. Alimwacha huyo mtu hapo chini akiwa anaendelea kukoroma tu kwa maumivu. Alienda mpaka karibu kabisa na alipokuwa amesimama mzee wake akiwa na yumba yumba. Pombe kweli zilikuwa zimemkolea, lakini alichokuwa anaongea alikuwa anakifahamu vizuri sana. Mwili wake ulitemeka kwa baridi kali ambayo alikuwa anahisi baada ya mvua ya kutosha kumnyeshea. Njia ilikuwa na utelezi, lakini hakuanguka hata mara moja toka alipokuwa ametoka kilabuni. Alisimama sehemu moja kwa dakika 5 akiwa kimya. Watu walichungulia kuona kama alikuwa bado amesimama au alishaenda chini kwa pombe kumzidia. Walimwona akiwa bado amesimama. Mjumbe Bweza alionekanika kufikiria jambo kabla hajasema chochote kile. Watu na wao hawakutaka kulala, walibaki kumsubiri mtu huyo atoe siri chanzo cha watu kupotea na walikuwa wanaenda wapi. Upande wa Nanga, ni kweli mambo yameanza kutokea kitambo sana. Je, nyie hamjachoka kulia? Hamjachoka kuzika majeneza matupu bila ndugu zenu?
Na je, hamfikiri kama na nyie hiyo ndio itakuwa ni njia yenu ya kuweza kuondoka hapa duniani? Vipi, mmelizika nayo? Na wauliza nyie wenye watoto ambao wamepotea na sijawahi kabisa kuwaona mnafanya juhudi zaidi. Mnaniumiza sana nyie. Mjumbe Bweza alifunika kichwa chake usoni na mwili ukiwa unatikisika, ishara ya kwamba alikuwa analia. Miaka mingi iliyopita hapa Tanzania aliingia mwanamke mmoja jina lake anaitwa Maria Poti Njau. Mwanamke ambaye ni daktari mbobezi wa upasuaji na upandikizaji wa viungo ndani ya mwili wa binadamu ndiye ambaye alikuwa chanzo cha mauaji na kupotea kwa watu. Ni Mtanzania kama sisi, lakini roho alionayo sio ya taifa lolote lile hapa duniani. Roho yake ya kukatisha uhai wa mtu ili kupata pesa nyingi ni roho ya kuzimu na sio hapa duniani. Bahati mbaya mimi nikiwa sifahamu kazi ambayo alikuwa anaifanya mwanamke huyo, niliwahi kuwa karibu naye. Niliwahi kutumbua pamoja mamilioni yake anayoyapata kupitia umwagaji wa damu nikiwa sifahamu chanzo cha pesa hizo. Amenichukua hapa nikapelekwa nchi zenye kila aina ya starehe. Wakati natimiza miaka 28, tayari nishatembea kila nchi ambayo nilitamani kwenda. Nimefanya starehe ya kila rangi. Kama duniani kuna starehe 1000 basi 100 pekee ambazo sijazifanya, lakini 900 zote nimezifanya. Yote nilifanya nikiwa sielewi kama nilikuwa naogelea juu ya pesa za damu. Siku nilipogundua kwamba naogelea kwenye pesa ya damu nililia sana. Nililia kwa sababu mimi sio aina ya watu ambao wapo tayari kuweza kumzika mtu ili kuboresha maisha anayoishi. Nilipita kipindi kigumu sana kwenye kufanya maamuzi ya kuacha maisha, lakini mwisho nilitamani furaha. Nilitamani kuja kula ugali na dagaa uliotokana na kumwagika kwa jasho la mtu na sio kuendelea tu kula kuku na nyama choma zilizotokana na kupasuliwa kwa kichwa cha mtu. Nitafuta njia na nilipopata nilipotea kwenye maisha ya Maria Pota Njau. Nchi hii nilitafutwa kila kona, tena kwa dau kubwa la mamilioni 100 kwa atakayeweza kuiona sura yangu. Miaka miwili niliishi porini nikijificha tu. Na ndio kwa mara yangu ya kwanza mimi kutambua kwamba kuna miembe inazaa mwaka mzima. Njia nilizopita nyama mapimbi hapa mtaani, kama kuna mmoja mjumbe alisita kuendelea kuongea. Kichwa kilianza kumuuma na kizunguzungu kilimkamata kisawasawa. Alichumana kutulia kwa dakika moja na mbele ya macho ya Nanga lala chini mzima mzima. Nanga alitoka alipokuwa amejificha na kukimbilia hapo chini alipokuwa amelala. Alimtikisa mara mbili huku akiwa anamuita jina la mjumbe huyo. Hakujibu chochote. Kila alimbeba begani na kuondoka naye kurudi naye geto kwake. Usiku huo watu walibahatika kusikia jina la mwanamke anayeitwa Maria Poti Njau, lakini hakujulikana mwanamke huyo ni nani. Nanga akiwa kwenye chumba chake alikuwa anapambana na maumivu makali ya mguu aliyoyapata baada ya kupiga ile nondo kwa nguvu sana. Natakiwa kuweza kupata eneo la kufanya mazoezi. Nikiendelea kuishi namna hii ni hatari sana kwa maisha yangu. Nanga aliongea peke yake huku akiwa anaukanda mguu wake kwa maji ya moto na dawa ya mitishamba aliyokuwa anaijua yeye. Mjumbe Bweza alikuwa kitandani amelala anaota tu wakati huo. Leo Nanga alikuwa ametambua mjumbe Bweza hakuwa kilaza kama ambavyo jamii ilikuwa inamuona. Nanga alitamani mzee huyo ainuke na kumsimulia mambo mengi zaidi. Mtu aliyesafiri mpaka nchi za Ulaya kwenda kula raha lazima tu alikuwa na mambo mengi sana anayoyafahamu. Yote ilikuwa 9:10 mjumbe Bweza alikiri hadharani kumfahamu mpaka jina mwanamke ambaye alikuwa ni chanzo cha mauaji na kupotea kwa watu ndani ya Dar es Salaam. Nanga alitamani kuweza kufanya kitu ili mjumbe Bweza amke na kumsimulia yale ambayo alikuwa hayafahamu. Tukienda ndani ya makao makuu ya idara ya usalama wa taifa, Profesa Mazinga alikuwa na kikao cha asili na vijana wake wa kikosi maalum cha idara hiyo. Profesa Mazinga alikuwa anawapa taarifa vijana wake kwamba baada ya muda fulani atajiangua kwenye kikosi hicho. Sasa kwa juu ya kazi ambayo ulikuwa umeianzisha na ilikuwa tayari inaonyesha kuuzaa matunda. Zote tuachana nazo. Nataka muda wa kupumzika kabla sijaanza mapambano rasmi dhidi ya Black Widow. Nimegundua kupambana na mtu huyu nikiwa niko ndani ya kitengo hiki ni ngumu kwa sababu tayari ana mianya yake ya kuweza kuvunja kwa habari. Nikiwa niko nje hapa hatuweza kabisa kujua nipo wapi na nafanya nini kwa wakati gani. Kama ambavyo yeye anatutesa sisi hatujui kesho ataamka na kufanya nini, basi na yeye pia kwake hivyo hivyo. Ukiwa nje hapa Hautakuwa salama. Ulinzi wako utakuwa ni mdogo sana. Inaweza kuhatarisha maisha yako. Haiwezi kuwa hatari kwa sababu napoenda hakuna anaweza kupajua. Msiwe na wasiwasi hata kidogo. Wasiwasi lazima uwepo kwa sababu maelezo namna Black Widow na watu wake, namna jinsi walivyo hatari yapo. Leo wakijua kwamba umeng'atuka kwenye hicho kiti, watafanya juu chini kukuangamiza. Hilo aliwe. Samahani kiongozi, kuna habari mpya hapa, tunaomba uje utazame haraka. Aliingia afisa wa kike ambaye kazi yake ilikuwa ni kupeleka taarifa moja kwa moja kwa mkurugenzi mkuu. Profesa Mazinge aliwacha vijana wake sita haraka kama ametoka kwenye chumba hicho kwenda kuona ni nini ambacho walichokuwa wamemuitia. Kwenye skrini kubwa ya TV iliyokuwa ndani ya chumba cha kompyuta, walinzi wa msitu wa Mabwe walionekana kwenye video fupi wakiwa wamelala chini kwenye dimbwi la maji yaliyokuwa yamechanganyikana na damu yao. Geti kubwa la kuingia ndani ya pori hilo ambalo wananchi wa kawaida walikuwa wanazuiliwa kuingia lilionekana kuvunjwa na watu kuingia kwa lazima. Profesa Mazinge alishangazwa na video hiyo ambayo inaisha kwa drone iliyobeba kamera kurekodi tukio hilo kusambaratishwa na bomu. Profesa Mazinge alitazama saa yake, ilikuwa ni saa 7:11 usiku. Tukiondoka muda utafika saa ngapi eneo la tukio? Profesa Mazinge aliongea huku akiwa anavua tai yake. Kwa mwendo wa haraka ni masaa mawili pekee. Mvua ni nyingi, hivyo mtatakiwa kuweza kuzunguka kwa kutumia barabara za juu. Hivyo mtapoteza saa nzima nyingine. Muda wa juu zaidi ni saa 10 alfajiri. Wape taarifa vijana wavae na wabebe silaha za kutosha. Twende huko. Watu walioingia ndani ya hilo poli wanaonekana watafanya kazi kwa muda mrefu. Tukifika saa 10 tutaweza kuwakuta wakiwa bado hawajaenda popote pale. Profesa Mazinge alimwambia afisa ambaye alikuwa amehusika kutoa taarifa kwa watu wengine wote. Dakika 10 kikosi cha TISS wakiwa kwenye mavazi maalum na silaha za maana waliingia ndani ya gari 4 na safari ya kwenda kwenye pori la Babu ilianza usiku huo. Mvua kubwa ilikuwa ikiendelea kunyesha wakati magari ya maafisa hao wakikatiza mitaa ya Dar es Salaam kwenda nje kidogo ya jiji hilo lilipo pori kubwa lililokuwa linaitwa Mabwe. Ndani ya pori la Mabwe ndipo walipokuwa wanapigana Skywalker dhidi ya Tommy na Oga alikuwa anapigana dhidi ya Black Widow. Je, kikosi cha TISS wanaenda kukutana na nini kwenye msitu huo? Endelea kubaki na mimi, bado tupo katika sehemu ya 8 ili tujue nini hasa kilijiri katika simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Masaa matatu kweli katika kama hesabu zilivyokuwa zimefanywa na wataalamu wa mahesabu ya kompyuta, gari zote 4 zilifika na haraka milango ilifunguliwa. Wakashuka maafisa hao wa TISS wakiwa na silaha zao mikononi. Profesa Mazinge pia hakuja na suti kwenye eneo la kazi, alikuja akiwa amekamilika. Wataalamu wa kompyuta walikuwa hapo tayari kuweza kutuma drone zenye kamera kuweza kutangulia ndani ya pori hilo. Drone mbili zikatumwa ndani ya pori la Mabwe. Umakini mkubwa ulikuwa kwenye kutazama kile ambacho kilionekanika kutokea ndani ya msitu huo. Drone ilienda kwa kasi na hapo aliweza kumuona mtu akiwa ametenganishwa eneo la tumbo lake akiwa amelala chini. Kamera ilisogezwa karibu, waliokuwa waoga waligeuza macho upande mwingine kwa kuogopa kumuona mtu akiwa yuko na hali iliyokuwa inatisha kweli kweli. Aisee, nini kimetokea humu ndani? Mbona kama kuna jambo la kutisha limetokea humu ndani? Profesa Mazinge aliongea huku akiwa anatizama kamera ambayo ilikuwa inazidi kusogea ndani zaidi ya pori la Mabwe. Tunatakiwa kuweza kwenda. Tunatakiwa kwenda na kila mtu akamate silaha yake. Haya, mchaka mchaka. Huyu mtu yupo kilomita 1.4 kutokea hapa tulipo. Twende twende twende. Profesa Mazinge aliwaambia vijana wake ambao haraka sana waliingia kwenye msitu huo. Zamani sana ulikuwa ni msitu wa kupandwa, lakini hivi sasa ilishakuwa pori. Tena sio pori dogo. Ilikuwa ni pori la kutisha, miti mikubwa na vichaka vingi sana. Wakiwa na silaha zao walisogea mbele zaidi. Vichaka vilivyokuwa viko mwanzoni vilikuwa vinawachelewesha sana. Ila baada ya kumaliza kuvipita kwa shida, walianza kwenda mbio mbio huku mawasiliano akiendelea kupokea Profesa Mazinge. Walio kwenye mitambo walitoa taarifa ya kuonekanika kwa miili 16 hatua kadhaa kutoka ulipokuwa mwili wa kwanza. Kisha walitoa taarifa ya kuonekanika kwa miili mitatu eneo mbali kidogo kutoka hapo. Profesa Mazinge alishapiga mahesabu tayari watu 20 walikuwa wamekufa ndani ya msitu huo usiku huo. Baada ya kukwepa miti huku wakiwa wanasogea mbele, walifika alipokuwa mtu wa kwanza. Hapo waliweza kuona palikuwa pamekanyagwa sana, hivyo ni wazi kabisa watu hao walisimama hapo. Profesa Mazinge alitoa ishara maafisa wake kuendelea kusonga mbele zaidi, yakabaki hapo akimkagua mtu huyo.
Ilitaka mioyo kuweza kumgeuza mtu huyo ambaye viungo vyake tumboni vilikuwa vinaning'inia tu. Akiwa yuko busy na kazi hiyo, alihisi kuna mtu nyuma yake. Aligeuka haraka sana na kujikuta akiwa anachungulia bomba kubwa la bunduki. Haya, mikono juu, mikono juu haraka sana. Mtu huyo aliyekuwa amechafuka kwa tope alimwambia Profesa Mazinge ambaye alikubali kunyosha mikono juu. Kwa akili haraka haraka Profesa Mazinge aliweza kutambua kwamba watu hao walikuwa wamejifunika kwenye mizizi mikubwa ya miti mikubwa iliyokuwa eneo hilo. Aliyekuwa ameishika bunduki alikuwa na mwili mkubwa na kipara chake hakikufichika kabisa. Mgongoni mwa kipara huyo alikuwa ameweza kumwona mtu akiwa kama ameficha sura yake hivi. Waligongana macho na wote kwa pamoja waliishia kushangaa. Samuna alimwona Profesa Mazinge na Profesa aliweza kumtambua Samuna. Wewe, mimi ni mwalimu wako. Mimi mwalimu wako wewe. Imekwaje, mbona mpo huku? Profesa Mazinge alivua miwani yake na kujifuta maji usoni. Samuna aliweza kumtambua sasa. Mkononi Samuna alionekanika kuwa na mavazi ambayo yalimshtua sana Profesa Mazinge. Mapigo ya moyo yakaanza kwenda kasi kabla hajapewa taarifa mbaya iliyokuwa iko mbele yake. Masaa mawili nyuma, ndani ya pori la mabwe. Ndani ya pori la mabwe, Tommy alijikatia kipande chake na kufuana ipasavyo dhidi ya mtu hatari kwenye kutumia panga, kijana Skywalker. Wakati pambano hilo lilikuwa linaendelea upande wa Oga, alikuwa amekutana na Black Widow. Na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo Oga alivyokuwa anaona ugumu wa kupambana na mwanamke huyo ulikuwa unaongezeka. Black Widow alipokamata mapanga yake mawili mikononi mwake, mnyororo wa Oga haukufua dafu. Aise, licha ya mvua kubwa kudondoka, bado cheche zilikuwa zinatokea kwenye pambano la Oga na Black Widow, zilikuwa zinaonekana wazi wazi. Mambo yalizidi kuwa mazito kwa Oga. Black Widow alimjia kwa kasi, mapanga yake yakiwa hapo kwenye umbo la X. Alipoyatawanya aliukata mti mzima mzima baada ya kumkosa Oga, ambaye hakuamini kama kwenda kwake hewani kulimnusuru na hilo pigo. Alikuja Black Widow tena, safari alikutana na mnyororo mzito ulimtikisa kwa nguvu, akarudi nyuma, kisha akazungusha mapanga yake na kuyatupa kwa nguvu na ustadi mkubwa sana. Akiwa anangoja kuona mapanga yake yanaenda wapi, moja lilizama kwenye kifua cha Oga moja kwa moja, na kama sio mpini wake basi lilikuwa linapitiliza. Akiwa kwenye kufurahia huko, mnyororo mzito wa Oga ulimkamata mguu na kumvuta kwa nguvu. Alijibamiza kwenye mti kwa nguvu sana. Kila alipojaribu kufumbua macho yake kuona, alishindwa kabisa. Alijaribu zaidi ya mara tano, aliishia kuona kiza tu. Aliogopa sana, kwani alihisi kwamba ni kama vile amekuwa kipofu au ameamkia kuzimu baada ya kujigonga kwa nguvu kwenye ule mti. Safari ya maisha ya mtaalamu na mpambanaji Oga Obinna yaliishia pale alipokuwa amechomoa panga lile lililokuwa limezama kwenye kifua chake. Maumivu makali baada ya kuchomoa panga hilo kwenye kifua chake yalianza macho kuishiwa nguvu. Wakati akiwa anajivuta ili kutaka kumkata kichwa Black Widow, sauti ya bunduki goboni likasikika. Mtu aliyekuwa amesimama nyuma yake alimalizia kwa kumchapa risasi mbili zilizomfumua ubongo wake. Oga ambaye macho yake alikuwa ameshapoteza nguvu alienda chini akishindwa kumwona mtu aliyemalizia ukatishaji wa maisha yake. Huo ukawa mwisho wa mtaalamu na mpiganaji hatari kutoka ndani ya TISS. Mavazi ya Oga Obinna ndiyo hayo yaliyokuwa mikononi mwa Samuna ambaye alionekanika kusikitishwa sana na kitendo cha mkali huyo kuuawa usiku huo. Profesa Mazinge kwake alitamani jambo hilo liwe ni ndoto. Alijaribu kujipiga vibao usoni ili tu kama anaota basi aweze kuamka. Alijaribu mpaka kukojoa kabisa ili aone kama ni ndoto basi aamke, kwani alikuwa anajikojolea kitandani mtu mzima. Nataka kuona mwili wake uko wapi? Profesa Mazinge alimwambia Samuna ambaye alitikisa kichwa kuashiria kukubali. Waliongozana mpaka kwenye kichaka. Huko Profesa Mazinge alienda kupata mshtuko kweli kweli baada ya kumwona kijana wake ambaye alikuwa ni mpambanaji kupita wote akiwa amefunikwa kwa majani. Machozi yakiwa yanamtoka na alikuwa analia kwa uchungu. Profesa Mazinge alipiga magoti pembeni ya mwili huo na kumgusa Oga Obinna. Mwili wake leo ulikuwa wa baridi. Hakuwa na uwezo wa kufungua kinywa chake wala macho yake. Hakuwa na uwezo wa kusema chochote kupitia kinywa chake kilichokuwa kimejaa maneno mengi sana yenye matumaini makubwa. Nani ambaye amefanya hivi? Ni nani amefanya hivi? Mimi sidhani kabisa kama Black Widow pekee angeweza kumuua Oga. Kuna mtu ambaye amefanya unyama huu. Ni nani huyo? Nani?
Kwa nini kafanya hivi lakini? Yuko wapi Tommy? Yuko wapi kijana wangu? Profesa Mazinge alilia kwa uchungu sana na kujikuta akitoa asili ambayo ilikuwa ni ngeni masikioni mwa Kipala BM4 na Samuna. Leo ndipo alipotambua kwamba Tommy alikuwa ni mtoto wa jenerali huyo wa jeshi. Mtu ambaye amewashambulia, tumepata risasi zake mbili hizi hapa. Pia Tommy atakuwa amepata majeraha makubwa kwa sababu mnyororo wake umekutwa kwenye eneo ambalo walikuwa wakipambana na Skywalker ambaye hata hivyo alishamzidi nguvu. Samuna alijibu kwa akiwa anamfunika kwa majani rafiki yake wa karibu. Profesa Mazinge alijikuta amekaa chini kwenye tope. Wakati ambao alikuwa nadhani kwamba kunaelekea kupambazuka, ndio ghafla wingu zito limezuka na kutanda. Kiza kimetanda tena kwenye kazi yao. Kifo cha Oga kilimuumiza sana Profesa Mazinge. Alilia kama mtoto mdogo. Alilia sana Jenerali George Peter Mazinge. Alimlia mtu wa kazi Oga ambaye pumzi iliuacha mwili wake hapa duniani. Ndani ya jumba la kifahari la bilioni ya Mkono, asubuhi ya siku hiyo lililetwa gari la kifahari. Gari la gharama kubwa sana, Lamborghini Veneno, likiwa linatoka kwenye kontena maalum lililokuwa limeletwa. Kila aliyekuwa analishuhudia kwa macho alishangazwa sana na uzuri wa gari hiyo. Bilionea Mkono akiwa na kikombe chake cha tangawizi mkononi, uso wake ulijaa na tabasamu pana baada ya kuona gari hiyo kweli ilikuwa imefika nyumbani kwake. Hiki unachomfanyia kijana hata sisi hujawahi kabisa kutufanyia. Ile gari ni miongoni mwa magari ya gharama zaidi kuwahi kutengenezwa ulimwenguni. Umepoteza pesa nyingi sana kwenda kwa mtu baki tu ambaye kesho na kesho kutwa anaweza kumwacha mwanao. Engineer Oscar aliongea huku akiwa anataka kuigusa gari hiyo, lakini walinzi walimzuia. Hakutakiwa kuigusa gari hiyo, jambo ambalo lilimkera mara mbili zaidi ya pale mwanzo. Hiki ninachokifanya mimi kinaweza kufanywa na mwanaume yeyote yule ambaye anamuoza binti yake kijana asiyekuwa na uchumi mzuri. Ukishakuwa baba mtoto wa kike na ukawa na maisha ya kifahari kama ya kwangu, basi hili nalolifanya utalielewa vizuri tu. Ni kweli wakwe waga wanawasaidia vijana wanaokuwa wanaoa mabinti zao, lakini wewe umevuka mipaka. Si vijana wako watatu bado tupo hai kabisa, wewe upo hai na haujazeeka sana. Usimwamini sana huyo kijana, binadamu anabadilika. Yeye ni baada yangu mimi. Hivyo akibadilika ina maana kwamba atakama kurudi jalalani. Nitamrudisha nilipomtoa na pengine nitampeleka sipotarajia. Naomba nenda ukae. Simu ya bilionea Mkono iliita mikononi mwa mlinzi wake. Ilikuwa ni simu ya mtu muhimu sana. Haraka ilipokelewa. Sauti ilisikia upande wa pili wa simu haikuwa ya mwenye simu na ilitoa taarifa mbaya sana kuzisikia asubuhi hiyo. Kiongozi yupo kwenye hali mbaya sana. Kikao cha dharura kitafanyika mchana wa leo makao makuu. Ukiwa kama mjumbe wa kamati kuu, kiti chako hakitakiwi kubaki wazi. Fika mapema kabla ya chochote kile kuzungumza kwenye hicho kikao. Asante. Sauti nzito ya mwanamke ilisikika upande wa pili wa simu. Kikombe kilichokuwa mkononi kikiwa kina kiasi kidogo cha tangawizi kilionekana kuwa kizito sana mikononi mwa bilionea Mkono, na haraka alimpa mlinzi wake ampokee. Akiwa anatetemeka mikono yake, alitafuta namba ya Black Widow ndani ya simu yake na kumpigia. Simu ilikuwa inaanza kuita, iliita mpaka ilikatika. Alipiga tena zaidi ya mara 10 haikupokelewa. Mkewe alileta koti la suti ya mumewe. Japo bado ilikuwa ni asubuhi, bilionea Mkono aliona ni bora tu afike makao makuu kupata taarifa juu ya afya ya kiongozi wao. Gari yake ilikuwa na kiyoyozi, lakini bado mwili wake ulitilisha jasho. Katika vitu ambavyo bilionea Mkono alikuwa anaviogopa sana ni kumpoteza kiongozi huyo. Upande mwingine wa simulizi, kiukweli nimechoka. Mara nyingi amekuwa akinipiga bila sababu. Nashindwa kuelewa kwa nini nimekuwa ni mtumwa wa ndoa yangu mwenyewe. Kama amepata mwanamke mwingine ni heri kabisa kama angenieleza mimi nibebe nguo zangu tu nirudi zangu nyumbani kwetu. Mimi siogopi kurudi kwetu kwa kuhofia eti watu watanicheka kuwa eti ndoa imenishinda. Naomba unisaidie kiongozi, nipate suluhu ya hiki kitu. Simuona mkononi jinsi alivyonichoma na pasi na kidonda kingine kwenye paja hapa. Pia amenichoma na pasi nikiwa niko usingizini. Sasa mtu kama huyu si atakuja kunichinja nikiwa nimelala? Mwajuma aliongea na mjumbe Bweza ambaye alionyesha kusikitishwa sana na taarifa hiyo. Mjumbe alikuwa amechoka na bado alikuwa na usingizi wa usiku, lakini kidonda alichokuwa nacho Mwajuma kwenye paja lake kilimkatisha usingizi.
Ni kama pasi ilinyofoka na nyama yote na kuacha kidonda kibaya sana kwenye eneo hilo laini kabisa la kwa mwanamke. Nanga alikuwa mlangoni akisikiliza vizuri sana Mwajuma ambaye maelezo yake kama huna moyo mgumu basi yatakutoa machozi. Ndoa yenu ni ya kiserikali? Ndio. Sawa, na mimi ndo serikali kuu hapa mtaani. Twende nikaonane na mwanaharamu huyo. Mjumbe Bweza aliingia chumbani kwa Nanga na kulikuwa na nguo zake alibadilisha, kisha akametoka akiwa na chupa ya maji na kitambaa cheupe begani. Alipotoka nje kabisa ya nyumba hiyo alinawa mara mbili usoni, kisha safari iliendelea kwenda nyumbani kwa Mwajuma. Walifika nje ya nyumba aliyokuwa amepanga Mwajuma na mumewe aliyekuwa anafahamika kwa jina moja tu la Keni. Mwajuma aliingia ndani, lakini ghafla alitoka nje mbio mbio akikimbizwa na mume huyo. Mwanaume alionekana kuwa na hasira isivyo kwa kawaida. Mkononi alikuwa na mguu wa stuli aliokuwa anataka kumpiga nao mkewe. Mwajuma alikimbilia kwenye mgongo wa mjumbe Bweza ambaye alisimama akiwa anakunywa maji yake taratibu kabisa. Kwa hiyo umeenda kunitia watu wazima wenzako ambao wanakufanya usiku kucha. Sawa, nisikie kelele za mbwa yoyote hapo nje. Keni hakujali umri wa mzee Bweza wala cheo cha mtu huyo hapo mtaani. Yeye maneno yalimtoka tu bila hata mpangilio. Halafu wewe kijana wewe uwe na adabu. Mimi si ni umri sana babako wewe. Kwa nini usiwe na uoga wa kutamka matusi mbele yangu? Mjumbe Bweza aliongea kwa akiwa anasogea taratibu. Keni na yeye alisogea, walikutana kwenye eneo la wazi la nje ya nyumba hiyo. Huko mnakolala na mke wangu, mmeona kwamba itoshi, mmeanza kunifuata mpaka nyumbani kwangu. Hapa nikikupiga nikakupasua, nani ambaye atanipa lawama? Kwa adabu ya mtoto, nimekuja hapa hiyo taraka utoe mtoto wa watu aende kwao. Huwezi kabisa kuwa unamchoma mtoto wa watu na pasi namna hii. Huyu ni mtu na sio suti. Keni alicheka kwa anataka kuondoka. Mjumbe Bweza alimkamata kijana huyo begani, kisha aliulazimisha mfupa wa bega kupishana kidogo. Keni alihisi maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Alinama na kumwomba mzee huyo amwachie wazungumze kwanza. Nanga alikuwa amesimama mbali kidogo na eneo hilo, lakini aliweza kuona namna mjumbe Bweza alivyokuwa ameshika eneo hilo kitaalam sana. Huyu mzee kumbe sio mtu wa kawaida. Anawezaje kufanya kile kitu? I say. Mbona ameishi na mimi akijifanya kwamba hajui chochote kile, alafu kumbe ni mtu hatari hivi. Yaani nisamehe mzee wangu, nisamehe, niambie nifanye nini? Nitafanya tafadhali. Ken alipiga kelele huku akiwa anaomba mzee huyo amwachie. Kwenye macho ya watu wa kawaida, mjumbe Bweza alionekanika amemkamata tu bega kijana huyo. Ila Nanga alielewa kitu ambacho mzee huyo alikuwa amekifanya kwa kijana huyo. Mjumbe Bweza amekumbwa na nini? Mbona ameanza kuonesha uwezo wake hadharani bila hata uoga wote ule? Hebu tuweke nukta hapa kwanza kwenye sehemu ya 8. Tutaweza kumfahamu mjumbe Bweza ni nani kwa undani zaidi katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 9. Sehemu ya 9 iko pale SMX app sasa hivi. Na kama unatumia iPhone check kupitia WhatsApp 0677062012. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata ili kujua nini hasa kiliendelea katika simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo.